Rayvanny Boy all the way kutokea Mbeya City ameamua kuleta mapinduzi makubwa sana kimziki na kuamua kuwafanya yo nyumbani kwetu Mbeya pia ni watu ambao wanapenda mziki, ni watu ambao wanasikiliza mziki, lakini vile vile ni wana ambao wanachana sana kama mimi na vile vile wanaimba sana kama mimi. So far Rayvanny ambaye mwaka 2019 ameamua kudondosha shangwe lake siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 2019 kulileta lile tamasha la Christmas ambalo atakuwa analisimamia yeye mwenyewe CEO wa Mbeya, hapa namzungumzia Rayvanny. Lakini vile vile akaamua kutokwenda mwenyewe, kubeba na wale wadogo zake, kaka zake ambao wote wamekuwa wanafanya mziki kwa muda mrefu sana, lakini hawajapata nafasi ya kurudi nyumbani na kutoa lile shangwe la nguvu. So far kwenye list ambayo alidondosha kuna Izo Business akiwa ni mwana hip hop hatari sana kutokea Mbeya. Amedondosha jina la mwanadada Amber Lulu ambaye yeye pia amekuwa ni mtu ambaye anagonga show kubwa sana, lakini vile vile ni coming from Mbeya. Young Dee na wasanii wengine kama kina Nyandu Toz wengi sana, lakini vile kuna wasanii wengine ambao hawatokei Mbeya pia wakapata nafasi ya kuweza kudondoka na kupiga show hiyo siku ya tarehe 25. So far imekuwa ni surprise baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana msanii huyu Rayvanny kudondosha exclusive kabisa unlock ya msanii mwingine ambaye ataweza kudondoka siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12. Na by the way msanii huyu ana go by the jina la Simba ama unaweza kumuita Diamond Platnumz ambaye siku ya tarehe 25 pia ameamua naye kumsindikiza mdogo wake katika mziki na kuweza kusababisha moto na wake kabisa mkoani Mbeya. Hii itakuwa ni kitu kikubwa sana ukizingatia Mbeya wamekuwa ni watu ambao wanamkosa sana Diamond Platnumz. Wamekuwa ni watu ambao show mbalimbali ambazo zimekuwa zikija basi Diamond amekuwa haonekani. So mwisho siku hii ni blessing kubwa sana kwa wana Mbeya, yani kuelekea miaka 10 ya maandalizi yake ya kimziki kufanikiwa, lakini Diamond akaamua kupitia kwanza Mbeya kutoa shukrani kabla hajaelekea kwenye lile show lake la kibabe zaidi ya siku tarehe 31 ya mwezi wa 12 akiwa anaelekea mkoani Kigoma kudondosha ile shukrani ambayo alifanyiwa na wana Kigoma. So ukizingatia kabisa Diamond amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri sana. So wana Mbeya wamekuwa ready kabisa baada ile exclusive kabisa ambayo msanii huyu Rayvanny alidondosha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambia kwamba yo, bosi wangu pia ameamua kuja na kugeuka na mimi kwenda Mbeya na kufanya mziki mkali sana na kuhakikisha tunatoa show ya kibabe zaidi. Labda tu nikinukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram wa msanii huyu Rayvanny aliandika hivi: hashtag Mbeya ni nyumbani, na nilikuwa naumia sana ninapoona kila matamasha yakifanyika hayapiti nyumbani. Nikasema hapana, lazima watu wa nyumbani wafurahi, lazima na burudani iende nyumbani. So ila nasema tu Simba, akaandika slash Diamond, akaandika slash Platnumz, then akamtaga Diamond Platnumz. Nashukuru kwa kuona thamani ya wanambeya licha ya kubanwa na majukumu mengi, pia maandalizi ya show yako, ila ukasema acha niende Mbeya na kukaribisha Mbeya nyumbani kwa mikono miwili na mapenzi unayoyapata Mbeya, wewe mwenyewe mwakani utasema Wasafi Festival lazima ianze Mbeya. So kama umenote kwenye hii shukrani ambayo Rayvanny ameidondosha kwa bosi wake, ni kama kidesign fulani kweli msanii huyu Diamond Platnumz alikuwa anapatikana kwa nadra sana mkoani Mbeya. Yaani msanii ambaye kudondoka Mbeya kudondosha show ilikuwa mara chache. Lakini vivyo tangia Wasafi Festival 2018 ilianza 2019 mkoani Mbeya pia haukubahatika kupata show hiyo. Kwa hiyo so far this itakuwa ni blessing kubwa sana kumuona msanii mkubwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa unamuona mara nyingi kwenye majukwaa makubwa makubwa na akidondoka mkoani Mbeya na kushow love ya kutosha. Na huenda baada ya show ambayo ataidondosha mkoani Mbeya utakuwa ni mkoa wa kwanza kabisa mwaka 2020 Wasafi Festival pia kupata bahati kubwa sana ya kudondoka na show hiyo. So hii ni blessing kubwa sana ambayo msanii huyu Rayvanny ameamua kuidondosha mkoani mwake ikiwa kama shukrani ambayo muziki wake umekuwa ukiufanya, na bosi wake vile vile Diamond Platnumz akaamua naye kukubaliana na utikio huu, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz pia akaamua kuwajulisha wana Mbeya kwamba yo, kabla siku tarehe 31 lazima pia nipitie huko Mbeya ambapo kijana wangu ambaye nilimlea kimziki yeye pia amefanya vizuri sana, basi nirudishe Mbeya, tumrudishe wote tuende kushukuru na kila kitu kuwa under control. So nikinukuu maneno ambayo Diamond Platnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika hivi: katika miaka hii 10 ni mengi mema mlionifanyia ambayo kwa kweli hayaelezeki. Kwingi nilizunguka, lakini Mbeya waliishia kunisikia tu. Mara nyingi walihuzunika kuona kwa nini siendi walao hata kuwasabai katika kuonyesha nyinyi ni muhimu kwangu. Disemba 25 ndipo ambapo Mbeya katika homecoming ya Vanny Boy akamtag Rayvanny akaandika pale Sokoine Stadium, ni kuonesha ni kiasi gani ninawathamini na kuwashukuru. Nimemwomba Rayvanny Disemba hii 25 watu wasilipishwe chochote, ikawa ni moja ya shukrani zangu za dhati kwa wanambeya.
Kwa support na upendo wao mkubwa kwa WCB Mbeya, see you at Sokoine Stadium tarehe 25. Afu akamalizia Kigoma, laiti mngejua, yani afu akaweka dunia. So kitu fulani kwamba Diamond amekuwa anaenda kupasha mwili Mbeya siku ya tarehe 25, then Kigoma watafata mambo mengine. Lakini them to speak kuhusiana na Mbeya, Mbeya umekuwa ni mkoa ambao umepewa blessing kubwa sana. Ukizingatia show hii, kumbe Rayvanny alikuwa anataka kuifanya iwe ya mkwanja, lakini Simba mwenyewe akaamua no, yani siwezi kwenda Mbeya, mkoa ambao nilikuwa sionekani muda mwingi sana, alafu mwisho siku show yao hii ni watolee na mtonyo. So everybody from Mbeya ni kwamba Mbeya show ambayo itafanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 itakuwa ni show ya bure kabisa, na msanii huyu Diamond Platnumz atakuwepo pia pamoja na kijana wake Rayvanny, wakiwa wanafurahia matumaini na kila kitu ambacho wamekifanya mkoa wa Mbeya umekuwa unawapatia, basi itakuwa ni job blessing kubwa sana ambayo itakuwa inafanyika mkoani Mbeya. So list ni nene sana, wasanii ni wengi sana, lakini kubwa kuliko baba lao ameamua kuingia, basi kila kitu kitakuwa under control, and this is how we do it. Yani Mbeya kila kitu kitakuwa kinaendelea kuwa under control, akiwa na msanii wao Vanny Boy, lakini vile wakiwa na CEO WCB Diamond Platnumz, na vitu vingi zaidi vinaweza vikaa kama surprise kutoka kwa msanii huyu Vanny Boy. Ikiwa surprise hii tu ya Diamond hatukuweza kusanuliwa, ilikuwa ni kitu ambacho kimekuja kama surprise kubwa. So huenda vile vile kutakuwa na list nyingine ya wasanii kutokea nje kabisa ya Afrika ambao nao watapata nafasi ya kusimama kwenye jukwaa hilo la Vanny Boy. Nazungumzia siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 2019. Lakini vile vile kwa wanaote wa Mbeya, Vanny Boy aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani kama msanii yoyote ambaye anaonekana kuwa na kipaji, ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu fulani, basi atahakikisha kabisa mtu yoyote ambaye anaweza kuperform au kufanya kitu chochote ataweza kupata nafasi kwenye stage hiyo ya Sokoine Stadium na kuweza kupandisha mzuka wa kutosha. So huenda vipaji vingi pia vikawa vinapatikana kupitia siku hiyo ambayo Vanny Boy atadondosha shangwe lake la nguvu zaidi, na huenda vile vile ikiwa kama meneja ama CEO WCB pia yupo, basi huenda kuna wasanii wengine ambao watafanya vizuri zaidi na wakaweza kanyakuliwa na Diamond Platnumz na kuingia kwenye record label yake ya WCB. So hii inaonekana kabisa Mbeya to the world ambayo Rayvanny amekuwa akihakikisha mkoa wake unaendelea kusimama vizuri zaidi kiburudani na mkoa wake umekuwa unatoa vitu vikali zaidi. Ukiangalia sasa hivi Mbeya imekuwa na msanii mkubwa sana. Rayvanny ni msanii mmoja ambaye amekuwa anafahamika hadi nje kabisa Bongo Tanzania. So ni kitu ambacho inabidi wana Mbeya wajivunie na kuelekea kabisa kuadhimisha maadhimisho haya kabisa ya wana Mbeya kufurahia kwa mafanikio ya kijana wao, basi hii ni blessing kubwa sana kwa mwanamuziki huu, lakini vile imekuwa ni challenge fulani hivi kwa wana Mbeya, watu mbalimbali ambao wamekuwa na vipaji kuonyesha vipaji vyao, na huenda ipo siku wakaweza kufikia zile levels ambazo Rayvanny aliweza kuzifikia kwa kuanza muziki Mbeya, lakini mwisho siku akafanya vizuri zaidi na kufika hapa ambapo yeye amekuwa akifika kimziki. Lakini vile vile Diamond amekuwa sio CEO tu ama sio boss tu, amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa wasanii wake, amekuwa ni mtu ambaye ana brand biashara yake, lakini vile vile amekuwa anajua jinsi gani ya kufanya kuendeleza kupromote kitu chake. Katika hii caption ambayo aliambatanisha kwa wasanua watu kwamba ataonekana siku ya tarehe 25 mkoani Mbeya, mamake Diamond Platnumz alicomment hivi kwa kusema support biashara yako watu waijue Simba, akaweka matarumbeta. Yani kidesign fulani Diamond amekuwa anaisupport sana biashara yake ya wasanii wake ambao amekuwa akiwamiliki. Hapa ndo maana akawa ana support hata biashara ambayo Rayvanny ameamua kuifanya uko mkoani Mbeya. Huenda show hii inaweza ikawa ni ya bure, lakini mafanikio ya show hii yakawa ni makubwa zaidi ukizingatia na show zingine ambazo ziliweza kufanyiwa kwa njia ya mtonyo. Ukizingatia shows mbalimbali zimekuwa zinatumika kama challenge ama kigezo cha kuweza kuangalia, je, msanii huyu anakuwa anakubalika na watu, ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi na show zingine kama hizo. Hivi juzi kati Wasafi Festival 2019 ilikuwa ni tetesi kubwa sana baada ya kuona Diamond pamoja na timu yake ya Wasafi Festival walijaza kinoma sana mkoani Dar es Salaam. Lakini vile hata kwenye show Sierra Leone ambayo alifanya huko Sierra Leone ilionekana ni bonge moja la show baada ya kuonekana watu walijaa nyomi kubwa sana. So huenda Mbeya this time pia inaweza ikawa ni surprise nyingine kabisa ambayo itatokea, yani kujaza uwanja ule ambao haijawa expected kabisa. So Mbeya 2019 imeweza kupata baraka hiyo ya kutembelewa na mwanamuziki ambao amefanya muziki wake kwa miaka 10, and this time ameamua kurudisha upendo na thamani ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Akiwa ni kijana mdogo sana kwenye muziki, lakini bado amekuwa anaona umuhimu mkubwa sana wa muziki ambao amekuwa akiufanya, na naamini kabisa hii show haitoishia hapo. Kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo Diamond atatoka navyo ama Rayvanny atatoka navyo ambavyo ataamini tena ama ataamua tena kurudi Mbeya kwa kufanya shows nyingine. So huenda kama alivyosema Rayvanny, baada ya kuona lile shangwe ambalo atalipata mkoani Mbeya, hii inaweza ikawa ni fursa nyingine kabisa kwa msanii Diamond Platnumz kutaka kuandaa show nyingine, aidha ikawa ni show ya mtonyo ambayo itahusisha wana wa Mbeya, aidha ni Wasafi Festival ama show nyingine ambayo Diamond atakuwa anaamua Fanya. Lakini vile wasanii mbalimbali wa WCB pia wameonekana kuwa expected kuonekana kwenye tamasha hili, so itakuwa ni kubwa kuliko, lakini vile itakuwa ni baba lao. Kuendelea na ambaye ni First Lady wa WCB, yeye pia alionekana kusupport kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya mkoani Mbeya. So huenda hii pia ikawa ni surprise nyingine ambayo First Lady wa WCB akaamua naye kudondosha tamasha lake la nguvu kabisa siku ya 25 ya mwezi wa 12 2019. So matukio yote ama kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, exclusive zote, lakini vile surprise mbalimbali kabla ya kuelekea siku hiyo tarehe 25 utakuwa unazinyaka hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So subscribe, gonga kengele na uwe wa kwanza kuendelea kupata yote ambayo atakuwa yanamiminika kabla siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwenye Vanny Boy Show ambayo ameamua kudondosha mkoani Mbeya. So chill na sisi Planta Media na uendelee kupata kila kitu ambacho kimekuwa under control.